Ndoto hii kama ndio kwanza unaamka sasa hivi, ndoto hii ilianza miaka mingapi iliyopita?
Miaka mingi sana
Eh bwana. Eh?
sana,
Miaka mingi sana, hata haikumbuki, maanake inawezekana ikafika miaka mingapi.
inafika miaka 10 sasa.
Ilikuwaje ndoto hii mpaka leo inatimia?
Mimi nafanya kazi insurance. Sasa kila nikitaka kusafiri nauliza mashekhe, wananiambia pesa yangu hairuhusiwi kusafiri. Kila nikitaka kuuliza naambiwa pesa yangu hairuhusiwi. Lakini baadaye nikashukuru nikapata support. Kuna sehemu nikienda kujiunga kwenye taasisi za wanawake, kule ndo nilikoanza biashara zangu, kwa sababu mimi nina ujuzi wa kushona. Kwa hiyo nikapata ofa kutoka kwa Mama Samia, kwa hiyo nikaanza kuchukuliwa trip za kwenda nje ya nchi. Mara kwanza nikapeleka mzigo wangu, yani nini zangu nilizotengeneza, nilivyoenda kujiunga nikaambiwa hapa pana safari, lakini kwa watu wabunifu wenye kutumia kazi zao za mikono. Kwa hiyo na mimi ni fundi, nikaambiwa na wewe tengeneza bidhaa zako uzitume Dodoma wizarani. Kwa hiyo nikatuma Dodoma wizarani, nikajaza na fomu, zikapita zile, nikaambiwa umechaguliwa, unatakiwa kwenda Uganda ukafanye biashara. Kwa hiyo andaa mzigo mwingi wa kutosha. Kwa nikaenda Uganda na kweli alhamdulillah nilifanya kazi vizuri. Na mwaka uliofuata pia Disemba nikapeleka tena bidhaa zangu, nikachaguliwa kwenda Burundi, nikafanya vizuri. Na mwaka huu pia, mwaka jana mwezi Oktoba nikachaguliwa kwenda South Sudan. Nimekwenda South Sudan, mashallah alhamdulillah tulifanya biashara, na nilimwambia mume wangu na kwenda Sudani nasikia dola ziko nyingi, nikijaliwa inshallah na kwenda zangu haji. Lakini nilipokwenda Sudani biashara ilikuwa kubwa zaidi kuliko nilivyotegemea. Kwa hiyo nikampigia simu mume wangu tangu niko kule, nikamwambia mimi nakwenda Umra.
Okay.